Maumivu yangu, maumivu yangu, maumivu yangu. Napita kushoto kulia, moyo unaniwaka moto, nimo humu ndani, ndivyo hivyo nishazama. Upenda nisipopendwa, ndoa nayo ngumu, manyanyaso oh. Nashindwa kula kulala, sura yangu nteweka wapi? Usaliti nao umetawala, nashindwa kula kulala, mawazo tele moyoni, sura yangu nteweka wapi? Manyanyaso, manyanyaso, ah, manyanyaso, manyanyaso na mimi mateso. Nashindwa kula kulala kulala, mawazo kila siku mimi. Ah, hey, hey, hey. Usaliti nao, chuki nayo, kusalitiana, chuki zisokwisha.
Oh, mwanangu vipi? Mbona unachelewa kupokea simu? Sasa ukiona simu yangu ujue kuna jambo. Mimi hapa nipo, nimetoka sasa hivi nyumbani. Nataka kuonana na wewe muda huu. Ndiyo, kuna jambo nataka kuongea na wewe. Ni issue muhimu. Ndiyo, muda huu. Hivi unajua mimi tayari hapa nipo nishatoka nyumbani. Yaani niko njiani. Basi tukutane hapo mtaa pale. Sasa hivi. Yaani issue serious. Okay, poa.
Oh, wow.
Hivi muda hapa nasubiria tu mama mtoto anajua mimi nishaondoka.
Ah, samehe basi mpenzi wangu. Nisamehe basi na wewe.
Sawa, nishakusamehe. Mambo
Poa, vipi mzima?
mzima sio?
Ah, ni salama kabisa. Haya sasa, tamthilia nyingi ulikuwa namuulizia Vani. Haya Vani huyo hapo sasa, iachie.
Asante, nakushukuru sana.
Haya sawa, mimi sikai sana maana nilimwacha brother katoka, kwa nataka nimwahi kabla hajarudi. Ila wewe baadaye.
Ah, poa.
Naweza kukutana chuo.
Poa.
Haya.
Mume wangu. Mume wangu.
Nakuuliza swali. Wewe na mimi nani mwanaume ndani?
Wewe.
Umeanza kuitembeza? Nakuuliza swali, umeanza kuitembeza?
Hapana mume wangu.
Nakuuliza swali, umeanza kuitembeza?
Hapana mume wangu.
Natoka na wewe unatoka. Na hivi nyumbani sikukuti. Okay. Naenda kwa mama. Haupo? Narudi nyumbani. Haupo? Nataka uniambie ulikuwa wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu aliniita mara moja, kuna shida na mimi mume wangu. Ungeniuliza kwanza.
Mume wangu ungeuliza kwanza. Niulize. Ina maana simu hamna. Umeshindwa kuchukua simu ukanipigia kwamba mume wangu mimi natoka. Na kuja nyumbani sikukuti. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Hiyo shingo yako nitakuja kuikata hiyo. Yaani habari zote zitapakaa zitakuwa ni mimi tu.
Nisamehe mume wangu.
Manyanyaso, manyanyaso, ah, manyanyaso, manyanyaso na mimi mateso. Nashindwa kula kulala kulala, mawazo kila siku mimi. Ah, hey, hey, hey. Usaliti nao, chuki nayo, Kusalitiana, chuki zisokwisha, la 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 la, le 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 le, lo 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 lo. Aye, oh, aye. Maumivu yangu, maumivu yangu, maumivu yangu.
Mimi nilikuwa nimekumisi sana. Alafu kwa nini wiki nzima tuko mtu tatizo nini?
Yaani acha tu mpenzi wangu mimi. Yaani na matatizo za mimi. Shida sio mimi. Shida ni bro. Yaani kila nikimwambia kuhusu ada nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani anazungusha zungusha.
Basi basi, nishakuelewa. Pole sana mpenzi wangu.
Asante mpenzi wangu. Unapunguza kudeka basi.
Mimi sipendi peke yenu, nitamdekea nani tena mwingine zaidi? Au kuna watu nataka niwadekee, sio?
Wewe jaribu uone. Mimi mwenyewe unanijua. Najua kabisa kazi yangu, nitofahamu hivyo.
Basi punguza kisukari.
Eh?
Eh,
Niambie huko chuo.
Mambo hayo tunafundishwa. Kuna vitu tuliambiwa, kuna vitu tuliagizwa. Nilikuwa nakutegemea, najua hicho kitu unaona kiweza. Nimefeli. Mwalimu kanigombesha kama nini?
Yaani mimi mpenzi wangu kila siku nakwambia. Kila siku nakwambia kitu kimoja, usome kwa bidii, lakini nashindwa kabisa kunisikiliza. Kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Sasa si upo unanisaidia. Wewe mwenyewe kuna masomo mengine waga mimi ndo nakusaidia.
Hata kama Mungu. Ila tambua kuna siku mimi sitokuwepo. Atakusaidia nani? Kama hivyo mimi leo siku umefeli. Ndio nini?
Basi unanipenda.
Na vipi huko chuo? Hakuna mtu ambaye anakumendea mendea?
Hicho ndio unachokiwaza katika kichwa chako.
Sawa, lakini mimi nimeuliza tu. Unajua mimi nakupenda.
Sawa. Sasa hapo unaenda wapi?
Hapa mimi nimekuja kuangalia mara moja tu. Ila hii safari naenda kwa mama.
Usiseme yote, maana mimi nimeshaga nyumbani, wanajua mimi naenda chuo kuna masomo ya jioni. Kwa hiyo nikirudi wataona nimewadanganya.
Wewe unaenda na nani kwa mama? Eh? Hivi mimi uko serious kabisa kwamba niende naye kwa mama? Kweli?
Kuna shida gani? Mbona umekuja juzi hapa? Shida nini?
Wewe ni shida.
Bwana, sasa mapenzi gani ya kufichana kila siku? Je, mimi nikitokea tatizo yani kibeba mimba yako, mimi kwenu sipajui inakuwaje?
Shida sio kujua nyumbani kwangu au nyumbani kwetu. Lakini shida mimi bado sijakutambulisha pale nyumbani. Sasa naanzaje kupeleka kwa mama? Eh? Hebu basi fikiria basi naanzaje?
Nakwambiaje, tunaenda kwa mama. Utake ndio hivyo, utake ndio hivyo. Nishamaliza.
Basi sawa, kwa kuwa umeamua wewe, sawa, siwezi kukupinga. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani nakupenda. Sawa, twende.
Sawa.
Ila wache kudeka mimi.
Wewe nakudekea, si nakupenda ndio maana.
Madam, vipi tena? Mbona simu yako imekuwa kunishtukisha sana? Kuna jipya gani?
Hapo mshikaji wangu sijui. Unashtuka nini? Sasa sikia, mimi kuna jambo nimekuitia. Ukavunje ndoa ya watu.
Ndoa?
Sasa unashangaa nini hapo juu? Ndio ndoa.
Madam. Mimi na tumefanya kazi nyingi sana. Sana tu. Tangia tumejuana. Ila sijawahi kufanya kazi kubwa kama hiyo ambayo imesheheni dhambi na dhuluma.
Dimo, unajua mshikaji wangu wewe unafeli sana. Mimi na yeye tumefanya kazi kibao, kazi nyingi. Kwa nini? Mbona kazi rahisi? Hebu nisikize nikwambie. Nataka uivunje hii ndoa. Sasa huyo mtu mwenyewe ambaye Ambaye nataka ndoa yake ivunjike. Huyu hapa nitakutumia location. Mtu mwenyewe huyo hapa.
Niambie taarifa zake muhimu zote, ila madam nitafanya tu kwa sababu umeshafanya kazi nyingi sana.
Nimekuwa na wasiwasi na nini? Pia nimekuonyesha tumia hiyo picha, nitakutumia location na namba yake ya simu nakupa.
Lakini madam, unajua kabisa ni kazi ilivyokuwa ngumu. Hivyo basi, naomba unipe ofa nzuri.
Hiyo kazi tuifanya vile inavyofaa. Kazi zote tunazofanya nitakulipa na wewe. Umeelewa?
Basi poa, wewe fanya hivyo, tuma taarifa zake zote, afu then wewe niachie mimi hiyo kazi. Kwa wiki utapata majibu.
Kwa haina shida. Sasa hivi chapwa. Haya, poa.
Maumivu yangu, maumivu yangu, maumivu yangu. Napita kushoto kulia, moyo unaniwaka moto, nimo ndani, ndivyo hivyo nishazama. Usaliti, kupenda nisipopendwa.
Sasa hivi kwema kabisa. Karibu.
Asante, unaendeleaje?
Ah, mimi naendelea vizuri kabisa.
Kakako yupo?
Tangu hayupo, ametoka hapa, yenyewe ndio nilikuwa namsubiri.
Umesema kakako hayupo, si ndio?
Ndio.
Kwa muda kidogo utatoka. Kama dakika chache tu.
Ah, haiwezekani. Mimi manake namsubiria kwanza brother aje, yani ratiba nyingine tu afu ndo nitakufikiria baadaye, lakini kwa sasa siwezi nikatoka.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi namjua brother wangu, yani asiponikuta hapa itakuwa mengine. Kwa maana siwezi kutoka.
Ni sawa, lakini sitaweza kuchukua muda wako sana.
Kwa leo yani haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa.
Sawa, haina shida. Sasa sikiliza. Mimi hapa zawadi yako. Pokea, usiwe na wasiwasi. Hiyo ni simu yako. Hiyo simu nilikuwa natumia mimi, ila kwa sasa situmii. Na nimeona nipatie simu kwa sababu ni mwanachuo. Unajua chuoni kuna mambo mengi sana. Wewe unatakiwa na PC, uwe na simu. Kwa nikaona kwa sababu wewe unajua chuoni kuna mambo mengi sana. Itakusaidia.
Asante sana, nashukuru sana. Maana nilikuwa napata sana shida katika masomo yangu. Maana yani nikiangalia na wenzangu wote wana simu, afu nikiangalia mimi sina chochote. Lakini kama umenibariki simu kama hii, nashukuru sana. Asante sana.
Alafu sikiliza, wakati mwingine kama kuna masuala ya hela, matumizi madogo madogo kama ameisha, wewe nipigie tu, kwa sababu kwenye hiyo simu nimeweka namba yangu, kila kitu kimeshasajili laini. Kwa hiyo sina wasiwasi.
Sawa sawa. Nashukuru sana, asante sana.
Yaani, hivyo vitu ni vidogo sana kwangu. Sawa, kama nilivyokuambia, wewe niondoke, nikuache. Kakako akija
Sawa, hilo limefika, haina shida yoyote.
basi sawa, bye.
Ah, sawa. Maajabu au macho yangu? Kwa hiyo bahati yako.
Wow. Tena saizi.
Naenda kwa shoga yangu kusambaza kidogo kwa shughuli.
Sawa mke wangu, lakini mke wangu,
Kwa hali yako hiyo.
Kwani yaani nani?
Sawa mke wangu, lakini mimi ninakujua watu wakiwa na hali hiyo huwa wanakuwa wanapumzika majumbani kwao. Sasa mke wangu unazurura huku unaenda kuzurura mke wangu.
Kwani mimi najifungua leo? Alafu nisikilize. Unajua sitaki kunitibua. Yaani siku ya leo nimeamka vizuri maskini ya Mungu. Sihitaji hata kupigana makelele na wewe. Sitaki kabisa kuyapendeza mashetani yangu. Ukiniona siku nimekaa kimya ndio unataka kunivuruga. Sitaki makelele na wewe. Naomba uniache. Nimekuambia naenda kutangaza vijana vya shoga yangu. Unajua shughuli bila mimi hamna shughuli. Haya, unataka nini tena? Unataka nini nikae hapa ndani? Sitaki. Sema usinitibue. Alafu nisikilize. Nilikuwa nimesahau. Hizo nywele zako hizo. Utafikiri mkutano wa nzi. Naomba nikirudi huo umeshazitoa. Kwa nini sasa na midevu yako kata chanjo hiyo sitaki.
Sawa mke wangu, ndio niseme nje hapa.
Yaani rudi wewe wako nikupe gogo nywele.
La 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 la, le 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 le, lo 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 lo. Ah yeah. Oh, ah yeah. Maumivu yangu, maumivu yangu, maumivu yangu. Yeah, yeah, yeah. Mawazo, mawazo.
Ah, kaka. Karibu. Shikamoo kaka.
Hii simu kakupa nani?
Huyu amenigia shemeji Vanessa.
Shemeji yako toka lini?
Kaka ni mtu mzuri lakini
Wapi? Na nani kakutambulisha na shemeji yako?
kaka, mbona ni mtu mzuri ananisaidia.
Mtu mzuri kwako sio kwangu. Nilishawahi kukutambulisha.
Hapana.
Nini unawashwa? Nini kinachokusumbua? Unapenda vitu vya kike?
Maumivu yangu, maumivu yangu, maumivu yangu. Napita kushoto kulia, moyo nani waka moto, ni maumu nani, ndivyo hivyo nishazama. Usaliti, kupenda nisipopendwa, ndoa nayo ngumu, manyanyaso oh, oh. Nashindwa kula kulala, sura yangu teweka wapi? Usaliti nao umetawala, nashindwa kula kulala, mawazo tele moyoni, sura yangu iteweka wapi?
Shemeji yangu, karibu.
Shemeji yako na shemeji yako yeye kuuliza mbona sio hivyo mkomaa utapiga na kuogelea simenti.
Lakini shemeji yangu ameshakukaribisha na kuhudumia, lakini
Koma wewe. Koma tena ukome. Kwanza nisikilize. Wewe masikio yalipokusimama utapiga mbele ya kuzimu wewe. Koma kumpata mume wangu. Sawa, watu wengine hapa hawaoni kuwapata kila siku. Sitaki kuja kwangu. Muone midamu kata chanjo. Mweusi kanja pata kuzimu. Mshenzi sana sikuwa ile silipi.
shemeji yangu, mimi najua ndio maana kwa nini baba nakupenda. Kwanza wanawake wafupi mnajua sana kupika. Na mkipika kwa sababu mko chini ya sufuria na tupeka tumetoka kwa vitabu. Ndio maana nakupenda. Na zile ni kwangu tena. Shemeji yangu ataongea mimi najiuzia vitu vyangu vizuri safi kabisa. Anivuruga mahesabu. Kwani wanafanya nini? Sasa nivuruga tena. Mimi nimemaliza.
Sijui niongea na mama. Yule mama.
Mbona mlango umefunga hapa? Haupo? Ah, sawa. Nitakuja baadaye. Sawa. Mama yupo hapa.
Au basi mimi nitaenda kwa rafiki yangu kwa ile kule. Nitaenda nitazugazuga by kama saa moja moja hivyo saa 12 nitarudi nyumbani ili mama asijue kama leo sijaenda chuo, sawa?
Sawa, basi ngoja na mimi niende kwa rafiki yangu nikajaribu kidogo. Kuna muda baada ya kurudi nyumbani.
Hamna kwenda kwa rafiki yako, hamna kwenda wapi.
Wewe vipi? Nimemwambia nenda kwa rafiki yangu, sasa shida iko wapi?
Mimi najua wewe unaweza kusema unaenda kwa rafiki yako, mimi naenda kwa demu wako.
Haya, sawa. Wewe mbona umeniambia hapo sijui unaenda kwa rafiki yako unaenda kupiga huko? Mbona mimi sijaweka hivi?
Hapana, mimi naenda kwa rafiki yangu ile hivi. Au nimpigie simu hapa umsikie.
Ah, naenda kwa rafiki yangu. Shida iko wapi? Hebu acha wivu bana. Wewe unajua kabisa mimi nakupenda wewe, bado unaniacha hivyo kwa nini tena?
Haya, sawa, nimekuelewa kidogo.
Hapo wewe.
Unasema bwana, karibu ndugu yangu.
Naam. Ah, asante bwana.
Mimi nimefurahi sana nimekuona ndugu yangu, rafiki yangu. Nimejisikia furaha sana kwa sababu umenitembelea. Hebu niambie, vipi ndugu yangu ulikotoka? Ndio.
Hapa nipo ndugu yangu, mimi naelekea saluni. Nasema ngoja nipitie kwa rafiki yangu ama ndugu yangu Mr. Mgabo.
Ndio.
Ngoja nikusalimie, elekeza zangu saluni. Unajua leo shemeji yako leo. Chana hii. Mara oh ninaenda hivi nikirudi sitaki kuona nywele wala sitaki kuona midevu maana inanitia kichefuchefu. Nikasema sawa. Kwa hiyo naamua tu nikamfurahishi niende saluni nikaite midevu na hii minywele. Ndio hapa nilipo hapa ndio naelekea zangu saluni.
Ah, ni hatari sana. Kama kidogo bwana, mimi nikupe kitu kimoja. Kabla wewe hujafika hapa, Kenya kalikuja hapa.
Ha?
Kalikuja hapa. Kama fika hapa kama nitukana kweli kweli, kama nitukana kweli kweli. Na kama nitukana, kama nitukana tango langu hapa. Amechukua tango langu, ameondoka nalo. Nikasema mimi akazi kadai hela kwa sababu kama kuja kama nitukana kana hasira. Nitaongea na wewe kama umekeka utamwambia utanilipa hela yangu.
Mgabo, mimi sina kitu. Sawa, hapa nilipo hapa mfukoni nina hela saluni tu.
Ah.
Kwa hiyo bwana, wewe mimi ndugu yangu, tutaonana, nitakupatia.
Sawa, lakini kumbuka mtaji wangu yeye bado kadogo ndugu yangu.
Naelewa Mr. Mgabo, unajua wanawake wa Vingunguti na Manzese ndio alivyo bwana. Kwa hiyo wanatafuta sababu, akishapata tu tumbo ndio inakuwa balaa mno.
Ila kaambia bwana. Najua mimi na wewe tumetoka mbali. Wale mimi nakuja nimekaba jibu moja hilo. Nikamwambia mimi siwezi kuacha shamba langu lenye mazao makubwa kwa sababu ya nyani mmoja. Mimi na bwana Soma tumetoka mbali. Wewe nyani mmoja uliyekuja juzi juzi, unaweza kuniachisha urafiki na bwana Soma, tumetoka naye mbali.
Sawa basi, tutaonana basi Mr. Mgabo, ngoja niende saluni, maana yule akirudi yule kichefuchefu. Basi sawa.
Kwa hiyo wanawake wafupi wanasikiliza.
Basi sawa basi.
Unakaogopa kama kamke kako.
Tutaonana.
Basi karibu bwana.
Haya.
Mimi kwa hapo kwanza ndio kuuza. Mtu mzima mwanaume akiwa ameogopa mwanamke. Ndoa ndoa no.
Na ukiacha na hiyo, kipi chingine alichokupa?
Mimi juzi tu nini amenigea 50,000 nimelipia madeni ya chuo.
Hivyo una akili kweli? Ni nini unakosa kwangu?
Kwa chochote.
Nakuuliza nini unakosa kwangu? Mbona unapenda kunidhalilisha? Eh?
Choka ujue, unaumiza sana akili juu yako, lakini unanichosha sana. Unakosa hata aibu. Yaani mtoto wa kiume unapokea kabisa mali ya kike kweli? Sasa hivi vitu vitarudi. Na umwambie mpumbavu mwenzio, vitarudi tena, ukome mpumbavu. Toka pasika kumbe. Tabadilisha makadari yako, toka. Njoo hapa.
Maumivu yangu, maumivu yangu, maumivu yangu. Napita kushoto kulia, moyo unaniwaka moto, ni maumu nani, ndivyo hivyo nishazama. Usaliti, kupenda nisipopendwa, ndoa nayo ngumu, manyanyaso oh, oh. Nashindwa kula kulala, sura yangu teweka wapi? Usaliti nao umetawala, nashindwa kula kulala, mawazo tele moyoni, sura yangu iteweka wapi? Manyanyaso, manyanyaso, ah, manyanyaso, manyanyaso na mimi mateso, Nashindwa kula kulala kulala, mawazo kila siku mimi, ah, hey, hey, hey. Usaliti nao, chuki nayo, kusalitiana, chuki zisokwisha. La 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 la, le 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 le, lo lo lo